Binadamu tuko tofauti kwenye mambo mengi sana. Tuko tofauti kimtizamo, tuko tofauti kifikra, tuko tofauti kiimani, tuko tofauti namna ya kuyapokea mambo na namna ya kuyachakata mambo. Mara nyingi sana pengine baadhi ya watu wengi huwa hawajifunzi namna ya kuishi na watu wengine. Huwa hatujifunzi namna gani unapaswa uishi na wengine kulingana na mitazamo yao na fikra zao juu ya maisha au juu yako, kwa sababu kila mmoja ana mtizamo wake kuhusu wewe na kila mmoja ana mtizamo wake kuhusu maisha. Kila mmoja ana mtizamo wake ni nini anahisi kwamba ni sahihi kwa upande wake na kipi sio sahihi. Haya yote yanatokana na tofauti za malezi, ndio zinatupelekea tuwe tofauti kila mmoja kivyake. Najua wote tumezaliwa kama walivyozaliwa wengine, lakini katika malezi ndipo tulivyotofautiana. Yupo ambaye alipelekwa malezi kulingana na imani ya dini fulani, mwingine pia alipelekwa malezi kulingana na tamaduni fulani. Kwa hiyo anaishi akiamini katika zile stadi za tamaduni ambazo aliishi nazo. Na ili uweze kuishi vyema, lazima ujifunze kuishi na watu kama jinsi walivyo. Hii nikiwa na maana, kwa sababu watu wana mitazamo tofauti kwenye maisha. Kuna watu wanaweza kukufanyia matukio ambayo pengine kwako yatakuwa ni matukio mabaya na mazito pia, lakini yote ya kutegemea wewe, namna gani utayapokea, namna gani utayachakata na utapokea kwa mtindo gani. Kuna baadhi ya watu huenda wamekukosea sana kwenye maisha kwa namna yoyote ile, pengine ni watu uliowaamini, lakini wakafanya mambo ya ajabu ambayo wengine ilikuweka hatarini. Kuna watu ambao walifanya matukio si kwamba walidhamiria, ila ni kwa sababu ya ile hulka walionayo au ile namna walivyo kwa force kufanya hivyo, mwisho wa siku ukajikuta uko kwenye hali ya hatari kwa sababu ya watu fulani. Sio vyema kuishi kwa kuwachukia au kuishi na chuki ndani yako, kwa sababu chuki ni kama kutu, huwa inakula chombo ilichobebewa. Ila tu jifunze kwanza kuwasamehe. Kuwasamehe haina maana kwamba uendelee kuwapa nafasi ile uliokuwa umewapa mwanzoni. Hii kitu kidogo watu huwa inawachanganya. Jifunze kuishi na watu kulingana na jinsi walivyo. Nitakupa kidogo hii. Unapoenda kuishi na mtu au unavyoishi na watu, na kuna jambo fulani hawa watu wamefanya kwenye maisha yako au kwenye biashara zako au kwenye shughuli zako, ni vizuri kuwasamehe. Lakini unapowasamehe, wabadilishie eneo. Kama ni mtu ulimwamini kupita kiasi na huyu mtu amefanya tukio fulani kwako ambalo limekuletea sintofahamu au limekuweka katika hali ya hatari, haina maana kwamba umchukie. Msamehe, lakini mbadilishie eneo. Usimpe nafasi ile ile uliyokuwa umempa mwanzo alafu akawa amefanya kile kilichofanyika. Haijalishi kwamba anakuahidi kwamba sitarudia, kwa tahadhari yako wewe mbadilishie eneo. Kama alikuwa rafiki wa kiti cha kwanza, basi mweke rafiki wa kiti cha tatu. Hakikisha kwamba unajifunza kuishi na watu kama jinsi walivyo. Kuna watu watakuwa na chuki na wewe si kwa sababu uliwakosea. Kuna watu watakuwa na chuki na wewe si kwa sababu pengine kuna jambo lao baya umewaharibia. Ila kuna watu watakuwa na chuki na wewe tu kwa sababu kuna vitu vyako vinaenda ambavyo wao kwao haviendi. Unaweza kuona mtu anakushambulia na sio adui yako. Unaweza kuona mtu anakutengenezea maneno ya figisu, uzushi. Inategemeana nyuma yake lengo lake ni nini. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba wanakufahamu sana. Hivyo ukinyanyuka wewe katika shughuli yoyote ile, ni kana kwamba unawadhalilisha wao. Kwa nini hawajanyanyuka na mmetoka katika eneo moja au mmekulia mtaa mmoja au mmeishi katika maisha ya staili moja hapo mwanzo? Ni kwa nini sasa hivi wewe umenyanyuka kuliko wao? Hapo unakuwa adui mkubwa sana. Kwa hiyo jifunze kwamba kuna baadhi ya watu wanachukia maendeleo ya watu hata kama hawajawahi kukosewa. Na ndio maana utasikia skendo nyingi sana zinatengenezwa kwenye maisha ya watu. Utasikia fulani sijui yuko kwenye tamaduni fulani, fulani hana imani na dini fulani fulani. Yaani wanatengeneza skendo. Kuna kitu kinaita killing character assassination. Kuna watu kazi yao ni kuua sifa njema za watu. Kwa hiyo ni lazima ujifunze namna ya kuishi nao, kwamba maneno yao yasikuathiri, tabia zao zisikufanye uwachukie, kwa sababu kitu kibaya zaidi kwenye maisha yako ni pale ambapo utabeba chuki zaidi kwenye maisha yako. Ukibeba chuki zaidi, wewe unakuwa hauna tofauti na wale wengine. Lakini unatakiwa ujifunze kubeba upendo. Upendo maana yake ni kujifunza kuubeba ukweli, kwamba huyu mtu hivi ndivyo alivyo, kwa hiyo nijifunze namna ya kuishi naye.
Kwa sababu kuna baadhi ya maisha mengine au kuna vitu vingine, hao watu japokuwa ni wamekufanyia vitu vya ajabu, bado wana msaada au wana mchango fulani kwenye maisha yako. Hata mchango ule wa kukusema na kuishi na tahadhari na wewe tayari ni mchango mkubwa ambao unakuimarisha wewe. Kwa hiyo niwaombe kwamba tujitahidi sana, jifunze jinsi ya kuishi na watu, jifunze jinsi ya kukaa na watu, jifunze kutambua tabia za watu na namna ya kuishi nao. Dhehebu fulani, huyu ana tabia ya hivi, huyu ana tabia vile, mwingine mazingira aliyokulia ana tabia hichi, mwingine mazingira ya umbea na ushukunuku ni kabila yake au ni tabia yake. Yaani jifunze tu kwamba hawa watu wako hivi, hawawezi kubadilika wako kama mimi. Wewe uko hivyo kwa sababu ndivyo mazingira uliolelewa yako hivyo. Na wewe unatakiwa utambue kwamba dunia inahitaji nijifunze jinsi ya kuishi na watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawawezi kunikubali hata ningefanya jambo gani jema kwa ajili yao. Kwa hiyo jifunze kufanya vitu kwa ajili yako, usifanye vitu kwa ajili ya watu, kwa sababu hata ufanye kwa ajili yao bado watu wengine wapo watakao kuchukulia tofauti. Unaweza kuwa unafanya kazi hata ya kugawa pesa, lakini bado wakautangaza kama kwamba unawatoa watu kafara. Yaani unaweza kufanya chochote ambacho kwako unahisi ni kizuri au unafanya kwa ajili yao waone kizuri, lakini kikageuka kuja kuwa fimbo ambayo itakuadhibu wewe baadaye. Hivyo ni vizuri kwenye maisha ukajifunza jinsi ya kuishi na watu. Wasamee watu, lakini epuka sana huruma yako isitumike kama mtego. Epuka sana msamaha wako usitumike kama kibali cha uhalifu, kwa sababu kumsamehe mtu kila wakati na kumpa nafasi ile ile uliokuwa umempa mwanzo inaweza kugeuka kwa kibali cha uhalifu. Anajua hata akifanya tena utamsamehe, kwa hiyo hakuna jipya. Hii inaweza kuwa tatizo zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kuishi kwa tahadhari kwamba hili limetokea, hivyo huyu mtu nimbadilishe nafasi, ili na yeye pia akae kwa akijua fika kwamba hili limenisababisha niondoke nafasi fulani, hivyo likitokea lingine huenda nikawa mbali zaidi. Ndio umemsamehe, uko kwenye shughuli zingine za maisha, lakini hujampa nafasi uliyokuwa umempa mwanzo. Hii inakujengea uaminifu, kujasiri na kujiamini. Na chunga sana, usifanye chochote kwenye maisha yako 100%. Usimpe mtu nafasi 100%, haijalishi ni nani kwako. Hii itakuandaa, utaweka vitu vya ziada, itakuandaa, hautaweza kujidhuru wala kumdhuru yoyote hata pindi anapotokea amefanya jambo ambalo limeamsha ego yako, imeamsha hasira yako, imeamsha chuki yako ndani yake. Hilo utakuwa na tahadhari, kwa sababu tayari umekwisha kujua hilo. Naitwa Mwalimu Yatabu, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya maisha na mahusiano. Kwa changamoto mbalimbali unaweza ukanipigia kupitia simu yangu ya kiganjani ya 06 56 16 10 18, 06 56 16 10 18. Kwenye mitandao ya kijamii nitafute kama Mwalimu Yatabu, YouTube nitafute kama Mtetezi wa Ndoa. Asante, mpaka hapo saa mwingine tena tutakapojaliwa uhai. Nikukumbushe tu kwamba maisha yako ni wajibu wako, hivyo ni vizuri zaidi ukiwasamehe watu, lakini usiwape nafasi uliokuwa umewapa mwanzo.